Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, kumbuka ni siku nyingine aliyoifanya Bwana, ndio siku tumekutana tena angalau tuweze kuona vipi sanaa ya Kiswahili imetuandalia kitu gani. Leo tupo katika makao makuu ya kaunti hii, kumbuka ni shule ya Ruthimitu, shule ambayo ina mabanati na magulamu wote ambao wamekaa ange kusikiliza na kutazama vipi tunaviandaa vipaji, vipi tunavikuza vipaji, vipi vinalisha vipaji na vipi vinakuletea vipaji burudani hapo lipo mezani. Kutoka jukwani mpaka hapa burudani tunaipata. Kumbuka ni shule yako nambari 1. Sikiliza sauti zao. Ruthimitu, Ruthimitu. Sauti safi zaidi, sauti za kumtoa nyoka pangoni. Hizi hazina tafadhali wala kibali. Hapa tunashuka kusikiliza namna gani wanaifanya. Kumbuka Mswahili anakuambia ujana maji ya moto, ukielekea kulia utarejea katika upande wa kushoto. Hapa ndipo tutasikiliza wamejiandaa vipi, tuone wanaifanya namna gani, sakafu itavuka vumbi. Lakini hayo tu ni kionjo, mbona tunabisha tu, tuna goto. Tusikilize mlio wa Kegogo. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi, usisonge.
Bila shaka mtazamaji, inapogonga saa 7:30 kila Jumapili ya wiki, kumbuka macho yote huelekezwa kwenye runinga unayoenzi, runinga ya KBC Channel 1. Kwa nini? Kwa sababu ndio siku rasmi kipindi chako Sanaa ya Kiswahili kinakujia hewani. Na leo ni Jumapili nyingine tena mtazamaji, tunapokutana kwenye usanjari wa kipindi Sanaa ya Kiswahili, kipindi ambacho mtazamaji kinakupatia mboga, kinakupatia mchuzi na kinakupatia wali na kinakupatia chapati na kinakupatia na ugali. Naam mtazamaji, ni siku nyingine tena, karibu sana ndani ya Sanaa ya Kiswahili. Mimi ni miongoni tu mwa wale washikadau. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Usiguse kidude kwa sababu ni mengi tumekuandalia kutoka kwa watoto hawa ambapo wametutayarishia. Usibishe.
Asante sana Rashid na hoya mwenzangu. Kumbuka panapotokea chenjagaa mwanangu, wote utakuwa umemwambia mwenzako kaa. Usifanye hii iwe kama ni burudani tu, ifanye iwe sehemu ya kujifunza, manake kuna vitabu chambuzi wa fasihi, tutakuwa tunashuka kwenye maswali kwa wanafunzi na vile vile kutalii katika sehemu ya vipaji, ambapo mwenzangu Rashid Mwamkondo atakuwa na kunogesha vitu vitamu zaidi. Atakuwa anakuambia kama ni kiuno mwanangu, sakata rumba ili tujue kama unaelewa. Hapa ndipo nyumbani, lakini hatuko peke yetu, wapo majaji. Tutakuwa tunasikiliza sauti yake Ustadh Omayo. Tusikilize anasema namna gani. Karibu sana ndugu Omayo.
Shukran Bwana Momanyi na Rashid Mwamkondo. Nashukuru kwa kuja kwenu katika shule yetu ya Ruthimitu. Jina langu ni Bwana Omayo, mwalimu wa Kiswahili katika shule hii, na tulikuwa tumewatarajia sana siku ya leo, tulikuwa tumeingoja sana, lakini kwa hakika imeweza kufika. Na langu tu ni kusema kuwa labda mmeshangaa vipi mmefika hapa katika Ruthimitu, lakini sisi wenyewe tunataka kuwastaajabisha kwa sababu tumejipanga, tulikuwa tuko ange na tuna hakika kuwa mtafurahia. Kuwepo kwenu hapa kutakuwa kwa kupoteza muda, bali ni kuwaelimisha. Shukran.
Asante sana. Ni sauti ya Wiji Maalim Omayo kutoka Ruthimitu. Upande ule wa kushoto yupo kaka yetu mzee wa kazi Mwalimu Kikechi Kombo.
Safi, nashukuru sana Bwana Mathias Momanyi na vile vile mwalimu wa Weru, mwalimu mkuu katika makaribisho ya hali na mwalimu huyu katika idara ya Kiswahili. Tupo katika kaunti ndogo hii ya Dagoretti na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Jina langu kama ulivyoelezwa ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya Kiswahili katika shule za chekechea JSS na vile vile katika shule za upili. Wama husema ndugu wawili wakipigana, chukua jembe uende ukalime. Nashukuru bingwa.
Asante sana. Kumbuka kutoka Moyale hadi Kitale mpaka mji wa kale kule Mombasa wanatutazama. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Nitakuwa nampatia tikitaka zangu Rashid Mwamkondo akueleze kinagaubaga kitu gani amekuandalia kutoka jikoni. Kazi kwako mjomba.
Naam, kwa sasa mtazamaji, kabla ya kuendelea mbele na kipindi, daima dawamu ufunguzi wa kipindi chetu hiki Sanaa ya Kiswahili ni wimbo wa taifa letu la Kenya ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wanafunzi, endapo sauti hii mnaisawiri vizuri, ukumbi sasa ni wenu.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na undugu, raha tupate na ustawi.
E Mungu twaomba uilinde
Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Baada ya kupata wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mtazamaji, ndio kwanza mkoko na alika maua. Hii ni KBC Channel 1, kipindi Sanaa ya Kiswahili, kipindi cha aina yake katika Jamhuri tukufu ya Kenya. Kumbuka mpenzi mtazamaji, sanaa ya Kiswahili inazunguka kama vile ardhi inavyozunguka mtazamaji, lakini ndo kwa sasa ndo tunakualika, jiandae ujue, je, wanafunzi hawa wametuandalia nini? Kumbuka ni kipindi ambacho kina sehemu nne kuu mtazamaji. Sehemu ya kwanza ni kipaji changu, sehemu ya pili bunge la mwanafunzi na chemsha bongo, sehemu ya tatu uchambuzi wa vitabu na fasihi, na sehemu ya mwisho ni densi. Lakini kwa sasa mtazamaji, je, unataka kuviona vipaji vya wanafunzi hawa? Usicheze mbali, katika muda usio mrefu watapanda hapa juu ya jukwaa na uone walichotuandalia, ikiwa ni mashairi, uchoraji na mafoka. Lakini moja kwa moja tunaanza na ushairi.
Ya mgambo ikilia, masikio yategeni, haya tawaletea, yawaingie akilini. Najibwaga uringoni na maswali mengi kinywani, najiuliza lamkini, amani itatoka wapi?
Mwenye macho wajishusha, wajiona kama ndovu. Kitu kimekulewesha, hautambui uovu. Ngoma yako itakesha, ama ni nguvu za povu. Tangu lini mwerevu akajinyoa mwenyewe? Tangu ukitekwa kitu mgeuka mpumbavu. Katu kudhamini watu ambaye kwamba ni waovu.
Naam, ni siku njema tuliyojaliwa na Maulana. Baraka tele huanza na huanzishwa kwa matokeo kabla ya kesho. Sina budi ila kuwakaribisha katika stesheni yetu maarufu nchini, Miles, kwa habari motomoto. Kama kawaida, jifunze, jikaribishe nyumbani. Vidokezo: kuwakaribisha wageni wetu, mtihani wa kesho, ratiba ya masomo, warsha wa masomo kwa kimombo Academic Clinic, michezo. Kamera zetu ziliwanasa watu wakiingia humu shuleni mwetu. Walikuwa wamevalia mavazi ambayo hatujayaona. Yalikuwa ya kipekee kama vile wahenga walisema, kuku mgeni hakosi kamba mguuni mwake. Tunangoja wakati mwafaka wa kuwajua zaidi. Siku ya kesho wana kidato cha pili hadi cha nne watajiunga na mtihani wao wa kwanza muhula huu. Mtihani huu utachukua muda wa siku 3. Kwa sasa walimu wanaendelea kutayarisha huku tukisubiria mwalimu Bi Kasembeli kutuambia kama tutabombea au la. Ratiba za masomo zimebadilishwa mwanzo wa muhula huu kutokana na jambo la mshtuko sana, huku wana kidato cha nne wakiongezwa masomo ya ziada, huku kwa ukulaji wa raha wikendi kufika ukingoni. Wasiopenda shule, poleni sana. Siku ya Ijumaa walimu na wanafunzi wa kidato cha nne watakuwa kwenye chumba cha maamkuli, ila hawatakuwa wakila au kushiba, bali watakuwa na warsha wa masomo kwa kimombo ni academic clinic, huku kuangalia kama wanafunzi wanafanya kazi zao vyema. Kwenye michezo, timu moja maarufu ya volleyball imekuwa ikifanya mazoezi kwa bidii. Kutokana na chumba cha habari, tunampongeza yule kiongozi wao. Mchezo wa raga ambao ulikuwa unaendelea kufanya zoezi, tunawavulia kofia. Bila kusahau mchezo unaopendwa na wengi, kadanda. Zoezi mnayo, heshima na masaa ni zenyu. Nilikuwa mimi wenu, Phyllis Kiarie.
Na huo ambaye nimemchora hapa Ni mwana kibonzo anaicheza filamu ya Spiderman. Na upande huu mwingine nimemchora mwanafilamu mwingine anaitwa Tony Stark. Anaweza kutengeneza teknolojia kwa filamu.
Mimi naenda zangu, lakini mwalimu Mathias Momanyi atarudi hapa pamoja na walimu wengine majaji kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, Bunge la Mwanafunzi, ambapo wanafunzi watakuwa wakikabiliana katika mada itakayoelekezwa mbele yao. Kisha chemsha bongo ni maswali mepesi mepesi ambao inawashtua. Kuna wakati tulikuwa katika shule fulani na wanafunzi waliulizwa jina la kitabu cha Biblia. Wengine walisema Warumi, wengine wakasema Jmo. Sasa sijui leo itakuwaje.
Shukran jazila mtazamaji, ni wakati wako uliousubiri kwa hamu na gamu katika sehemu ya bunge la mwanafunzi. Waswahili wanakwambia palipo na wazee hapaharibiki neno, na palipo na wabunge hapaharibiki katu sheria. Tupo nao wanafunzi wa Ruthimitu. Waanze kwanza kwa kujitambulisha. Jitambulishe, jina lako nani bwana mdogo?
Jina langu ni Griffins Madegwa.
Asante sana, sauti nzito nzuri ya kiongozi. Upande ule mwingine wanakuita nani?
Kwa majina ni Maria Masarita.
Asante sana Bi Mariam Masarita, mbunge mzuri huyo.
Kwa majina ni Doris Ivono Irimo.
Asante sana Bi Doris, mbunge huyo kutoka upande wangu wa Shujaa. Jasiri wanasemaje? Jina lako?
Kwa majina yangu ni Julius Ng'ang'a.
Asante mbunge Julius. Upande ule mwingine?
Kwa majina ni Daisy Kavosa.
Asante sana Stacy, tuko pamoja. Upande ule mwingine mbunge
Kwa majina ni Joy Njoki.
Joy ndiye anatufungia sehemu ya utambulisho wa wabunge katika sehemu ya bunge la mwanafunzi. Kumbuka leo katika bunge la mwanafunzi, mtazamaji, uhuru mwingi mtandaoni usipodhibitiwa patazuka tandabelua, ukipenda balaa. Wapo vijana kuanzia Gen Z, watu wazima pamoja na wadogo wanaotumia mtandao jinsi wapendavyo na watakavyo. Si ajabu tumewaona viongozi wengi wakiwa wamezikwa wangali hai, si katika majeneza, wengine wakasafirishwa katika safari isiyokuwa na kweli. Je, mtandao huu usipodhibitiwa pasi na kuwa na mipaka utawafanya vijana wetu kuwa na utumwa? Tusikilize kutoka kwao. Je, wanatetea? Wanasemaje? Tuanze na mbunge.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kuunga mkono mjadala huu unaosema uhuru mwingi wa vijana kwa matumizi ya mitandao unafaa kudhibitiwa. Ndio, nakubaliana nawe ya kwamba unafaa kudhibitiwa, maana tunapoangalia ya kwamba hii ni chanzo cha migogoro na kuporomoka kwa maadili ya vijana. Kwa nini niseme hivyo? Tunapata ya kwamba sisi ambao ni vijana wa huku Kenya tunaiga tabia ama tamaduni za nchi za kigeni. Na unapata ya kwamba pale nchi za kigeni ni watu ambao maadili yao ama tabia zao na tamaduni zao haziambatani popote na zile za hapa Kenya. Kwa hivyo mimi kwangu ninasema ya kwamba uhuru ule unafaa kudhibitiwa kabisa. Asante sana.
Asante sana, piga makofi bwana. Dadangu hapa ananiambia yani moto unamuwasha kwenye ulimi. Naambia nipe mikrofoni niwaeleze kinaga ubaga. Sema.
Vijana sana sana hasa sisi majenzi, jinsi ambavyo tunajitambua, tunakuta ya kwamba mitandao inatumika kuwadaa vijana wengi siku hizi. Kwa nini itumike kivipi?
Mitandao like unapata mitandao ndio makundi mengi ya kigaidi yanatumia mitandao kuwadaa Wakenya, hasa wale vijana ambao hawana kazi, kazi yao wanashinda mitandaoni. Kwa hivyo kupitia hiyo mitandao wanaungana na hawa watu ambao hawajulikani ni nchi gani, wanaficha sura zao kuwadaa Wakenya, na hii ni hali ambayo inasababisha kukosa usalama nchini, inaleta hali ya tamaushi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi ninaunga mada hii ya kuwa vijana uhuru wao unafaa udhibitiwe mitandaoni. Asante sana Bwana Spika.
Mpige makofi Stacy. Anasisitiza kuwa dunia hadaa, walimwengu shujaa. Na hivyo basi mtandao unawadaa vijana sana. Lakini binti mtoto wa mfalme ananiambia nipatie. Wanatudanganya hawa, waeleze.
Vijana hutumia mitandao katika kujiendeleza na pia kujisomesha. Kama wakati wa corona, vijana wengi walitumia mitandao katika kujielimisha na pia waliweza kuzungumza na walimu kupitia mitandao. Je, wakidhibiti hii mtandao alafu janga lingine litokee, wanafunzi watasomaje? Asante Bwana Spika.
Wape wape. Tazamaji, hapa si mchezo. Ruthimitu, watoto wanatema madini, wanatoa vitu vikali vikali. Da! Waeleze mamangu.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kusema kwamba uhuru wa vijana mtandaoni inafaa usidhibitiwe kabisa. Hapa ndipo vijana wanapata ajira. Kwa mfano, vijana wengi wanamaliza shule hata wanapata shada ilhali hakuna kazi. Vijana hawa wanakimbilia kwenye mtandao wa kijamii, na tunaposema kuwa tudhibiti uhuru wao ni kama kuwanyima kazi. Vijana hao watakuwa na msongamano wa mawazo, wengine wataingia kwenye ulevi na wengine hata wataenda kufanya wizi. Ndio maanake tunasema uhuru wa vijana mtandaoni usidhibitiwe.
Wape wape. Wape. Oda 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 oda. Hey, vumbi linatifuka hapa. Ananiambia huyu bwana kwamba wacha ni mmeze huyu mzima mzima. Mna dakika mbili, yako moja na yako moja. Unakubali unakataa?
Ninakataa bado.
Mweleze.
Kwa sababu ndiyo ya kwamba itachangia wale vijana kuingia katika mambo kama hayo, lakini pia tunakumbuka ya kwamba pia inawapotezea muda mwingi sana, kwa sababu wanapotumia mitandao yule mtu anakuwa kama bumbuazi, anabumbuaza, hawezi hata kufikiria. Kwa hivyo yeye anafikiria atakavyokaa chini na kutumia mitandao hii ya kijamii. Pia ya kwamba unajua, wakati mwingine mnasema kwamba sheria katika kifungu cha 33 kinakubali mtu kujitokeza ama hisia zake, lakini pia ndiyo hata kama wanatoka wanaleta hisia zao, kutumia mitandao hii kwa uhuru ambao tumewapatia ama wamepatiwa, inafanya kwamba wanaingilia pia ambao ni viongozi wetu, na pia Biblia inasemaje? Viongozi ni ambao wametoka kwenye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pia ninapinga ya kwamba wanastahili kupatiwa uhuru huo.
Biblia imesema ijasema? Makofi mpigie. Hey! Naona hapa Malkia anasema iwezekani. Bingwa ni wewe ama ni yeye? Haya, washa moto.
Mimi nakubali kuwa uhuru wa vijana mitandaoni haufai kudhibitiwa kwa sababu vijana wengi wanatafuta wateja kupitia mtandaoni wakianza biashara zao. Asanteni.
Haya. Huyu hatari huyu. Wewe wa mwisho pale. Gusa moja. Ehe.
Naam, asante sana Bwana Spika. Mimi bado ninapinga kauli hiyo ya kuwa uhuru mwingi wa vijana unafaa kuzingatiwa, unafaa kudhibitiwa.
Naam.
Kwa nini niseme hivi? Ninapinga kauli yake Bi Maria jinsi ambavyo amesema wanagenzi wanatumia mitandao kujiimarisha kimasomo.
Naam.
Naam, hiyo mitandao hatujapinga, lakini jinsi ambavyo wanatumia hiyo mitandao kwa sana inawaletea, wanakuwa na uraibu wa hiyo mitandao, wanakuwa sana kwa mitandao, wanasahau kusoma. Na jinsi ambavyo mitihani inapoletwa unakuta hapo ndipo wanafunzi wanaiba mitihani, unashangaa waliiba namna gani. Ni hiyo mitandao ambayo inawakengeusha akili zao, inasababisha wanaiba mitihani. Kwa hivyo Bwana Spika, ninapinga kauli hiyo.
Mpige makofi jamaa. Anafunga bao. Mchezaji kama Haaland, tumpatie nafasi mbunga afunge nafasi.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Nasema kwamba mtandao wa kijamii unatumika na vijana kwa vitu vingi sana. Mtandao wa kijamii unawaleta vijana wenye talanta ya kuimba, wanajikuta pamoja kwenye mtandao wa kijamii, wanakuza vipaji vyao.
Natamani uendelee kuongea. Makofi mpigie jamani. Hey! Inaitwa Ruthimitu, mahala ambapo vijana wamefunzwa wakafundishika. Watoto wanajadili hoja kwa upevu usio kifani. Mwalimu Mayo na jeshi na jopo la Kiswahili wamefanya kazi kubwa zaidi. Mtazamaji, tukirudi tunashuka ndani ya Chemsha Bongo, halafu majaji watatueleza kinaganaga iwapo wameafiki mahitaji. Je, ni jasiri ama ni shujaa? Hii ni sanaa ya Kiswahili tamu kama halua. Usiondoke. Siku zote tata zikishinda hazitatuki, zikitatuka haziongoki. Hapa tumeshuka katika Chemsha Bongo. Wanafunzi wa Ruthimitu wapo tayari kuchuana. Hapa kuna simba, hapa ni chui. Nani mkali? Kwa cha kwanza wajitambulishe. Jina lako nani mdogo?
Jina langu ni Mary Bahati.
Asante sana Bahati. Upande ule mwingine.
Griffins Madegwa.
Ah, barabara kabisa. Upande ule.
Jane Njoki.
Ehe. Upande mwingine.
Kwa majina ni Daisy Kavosa.
Ehe.
Kwa majina ni Gilton Saziru.
Ehe.
Kwa majina ni Grace Mweni.
Ehe, asante sana Grace. Tutaenda moja kwa moja kwenye maswali ya Chemsha Bongo, maswali mepesi, maswali yasiyoumiza kichwa. Swali la kwanza, kamilisha methali mwenda tezi.
Na omo marejeo ngamani.
Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Upige makofi. Eleza maana methali hiyo.
Anayepotoka katika njia zake za kimaadili anarejelea kule kule ambako alielezewa kwa yule ambaye alimkataza kwa hizo tabia.
Umejaribu kubahatisha lakini umejaribu. Mpiga makofi, amejaribu. Bwana Kombo atakuwa anawaeleza maana ya methali hiyo. Swali la pili, tunga sentensi yoyote ile ukizingatia kitenzi cha silabi moja.
Mla.
Eh?
Mla.
La. Kitenzi ni la. Unaweza kutunga sentensi. Aliyekula chakula chako ametoroka. Njoo umsalimu mgeni kutokana na njaa. Swali la tatu, eleza uamilifu wa maneno haya. Kazi yoyote itafanywa na mafundi hawa
Yote ni kwa ujumla, yoyote si yote.
bila kuchagua. Mpiga makofi. Haya, tambua majukumu mawili ya sentensi ifuatayo. Ondoka hapa na nikikupata nitakushtaki. Ya pili, ondoka hapa nikikupata nitakushtaki.
Sentensi ya kwanza inaashiria onyo, ya pili inaashiria kuamuru ama kuamuru.
Amejaribu. Mpiga makofi. Mwelekezi wangu anaitwa Fadhila anasema ya kwanza umetoa macho, ya pili hujakaza. Aina za sentensi na kiimbo ama toni lazima mkielewe. Swali jingine la pili toka mwisho, tunga sentensi yoyote ile utambue neno alafu lipe kisawe.
Damu ilimwagika, kisawe cha damu ni ngeu.
Damu ilimwagika, kisawe cha damu ngeu.
Ngeu.
Mpige makofi. Haya, swali la mapisi. Swali la mapisi, nitajie visiwa viwili unavyovijua katika bara la Afrika. Nitajie visiwa viwili unavyovijua katika bara la Afrika. Swali la mapisi, visiwa. Haya, shilingi 200 kwa mshindi. Ama tuanze na 100. Tunaanza na pesa kidogo.
Tuanze na 100. Naam.
Kisiwa cha Zanzibar.
Kisiwa cha Zanzibar, ukipenda Unguja, sio?
Zanzibar. Naam.
Mpiga makofi jamani. Unamaliza cha pili au umeshindwa? Pesa zinaliwa. Kisiwa kingine, kisiwa cha, tazama pale.
Kisiwa cha Pemba. Pemba. Kisiwa cha Pemba.
Una hakika?
Ndio.
Wacha mchezo, una hakika?
Ndio.
Mpiga makofi jamani. Asante sana mtazamaji, imependeza sana. Kisiwa cha Pemba, visiwa vya Komoro, visiwa vya Bukini, visiwa vya Unguja. Raha iliyoje, watoto wamesoma jiografia wakafika. Hili jeshi hatari sana, lakini hata hivyo wote ni wakali. Twende moja kwa moja kwa majaji tusikilize wanasema namna gani kabla jingia kwenye uchambuzi wa vitabu. Twende kwake mzee wa busara Kombo bin Kikechi atueleze.
Nashukuru sana Mathias Momanyi katika kitengo hicho cha bunge la mwanafunzi na Chemsha Bongo, ambapo wanafunzi hakika wameshiriki vizuri. Swali la bunge la mwanafunzi, uhuru mwingi wa vijana mtandaoni unafaa kudhibitiwa. Kwa hivyo kuna wale waliounga mkono na kuna wale waliopinga. Waliounga mkono kwa kweli wapata kwamba waliweza kubaini hoja pevu katika swali hilo. Kwa mfano kuzuia uenaji wa habari za uongo kama vile propaganda. Vile vile uhuru mwingi wa vijana mitandaoni unafaa kudhibitiwa, vile vile inachangia kupambana na uhalifu wa mitandaoni kama vile wizi wa data, udukuzi na ulaghai wa fedha. Dhana hiyo pia ya kudhibiti inachangia kulinda maadili na utamaduni, yani kusambaza maudhui yasiyofaa kama vile uchochezi. Pia kuhakikisha usalama wa taifa kama vile ugaidi na vurugu ainati ambazo zinajitokeza. Pia kudhibiti kunachangia kulinda watoto na makundi dhaifu, hasa hususan kutokana na uonefu wa kidijitali, yani katika Kiingereza wanasema cyberbullying. Katika kupinga namo walisema kuzuia uhuru utachangia kunyima watu nafasi ya kujieleza. Kwa mfano hususan serikali inapotaka kudhibiti hasa wale wanapotaka kudhibiti wale wapinzani. Vile vile kuna athari ya ubunifu wa kiteknolojia, kwa sababu pata kwamba watu, hasa vijana wanataka kujikuza kiteknolojia, lakini wanaponyimwa nafasi hiyo wapata kwamba wataweza kuachwa nyuma na kwa upande mwingine watapata kupiga hatua. Katika vile vile katika mbali na tasnia hiyo ya teknolojia, katika kitengo cha Chemsha Bongo wanafunzi hakika walijaribu wakaambiwa kwamba kuna methali mtu kwamba mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani, kwa kwamba methali hiyo hasa ililenga kufanya nini? Kwamba mtu kwamba mmoja anatalii maeneo mbalimbali, lakini mwisho wapata kwamba atarejea pale pale kwenye usuli wake au kwenye chanzi, katika Kiingereza wanasema source. Vile vile kuna swali jingine ambalo uliwapa majukumu ya sentensi na kuna pia vivumishi vya pekee. Natumai wanafunzi waliweza kubaini vivumishi vya pekee, ote na ote, yani ote jumla, alafu kuna ote ni bila kuchagua. Alafu pia kuna vivumishi vingine vya pekee, kwa mfano kama ingine na ingineo, alafu kuna enye na enyeo. Enyewe, enye na enyewe. Kuna tunga sentensi, kulipa kisawe. Natumai wanafunzi wanapaswa kufahamu kuelewa sentensi, kwamba katika sentensi ile ubaini neno na katika ile neno ujue kisawe chake. Kwa mfano maskini, kisawe ni halawinde, fukara, fakiri, na kadhalika. Alafu mwisho visiwa vya Afrika natumai walitatizika, lakini mwisho wakaweza kupata kama kisiwa cha Pemba, kisiwa cha hapa nchini Kenya kuna kisiwa cha Pate na vile vile kuna kisiwa cha Lamu miongoni mwa visiwa vingine. Bingwa kati ya 100% nitawatunuku wanafunzi hawa 70%, yani bachanya. Nashukuru.
Hey, B+, makofi kwao. Anakwambia siku zote mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani, Kiingereza east or west, home is the best. Hey, rahisi tu. Tusikilize bingwa wiji Ustadh Omayo anasemaje.
Shukran, shukran. Na nami pia nataka kuwapongeza wanafunzi ambao wameshiriki katika Chemsha Bongo, na labda nianze kwa pale mbali tu wakati walikuwa na shiriki katika mashairi na kuwasilisha taarifa za habari, tuliona Phyllis Kiari, lakini labda kitu kimoja tu ambacho nataka kumkosoa ambalo huwa tunasema ni kosa la sarufi, haswa ngeli, warsha. Neno warsha, unaposema warsha nafaa uzingatie ngeli, hatusemi warsha la, warsha ya, izingatie kuwa ya. Kisha kitu kimoja ambacho nataka mjue katika mashairi, Unapokariri shairi tafadhali, unapomaliza ukwapi, pumzika kidogo kabla ya kwenda katika utao. Usije ukachukua kana kwamba ukwapi na utao unapokariri unakaa kana kwamba unaunganisha. Wakati mwingine acha tuone ukwapi umeishia mahali fulani na kisha tuone utao umeishia mahali fulani. Jambo lingine labda ambalo ningependa kuhimiza ni kuwa unapokuja ukariri shairi, kuwa mjasiri, kuwa mjasiri, usiwe na hofu yoyote, kwa sababu huo ujasiri ndio utafanya uweze kuwasilisha kwa njia ambayo inafaa. Tukumbuke kuwa vitawe ni maneno ambayo huwa na maana zaidi ya moja. Hiyo ni vitawe. Vitate maneno ambayo yanatatanisha, na kisha visawe maneno ambayo yana maana sawa. Kwa hivyo swali lilikuwa kuhusu visawe na visiwa pia, labda comment hapa ili nimalizie.
Naam.
Tutofautishe ziwa likiwa moja ni lake, kwa hivyo msichanganye, lakini kiziwa ama kile ambacho tunasema visiwa tunamaanisha island katika Kiingereza, pia tuzingatie hayo. Kwa hivyo nawapongeza na mimi kwa asilimia, sitakuwa mbali na mtangulizi wangu, labda asilimia yangu itakuwa 72. Asante sana, shukrani.
Asante sana Umayo, kwake makofi. Ra. Raha iliyoje, ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Imekuwa furaha kubwa zaidi kusikiliza mchango wa majaji wetu. Sasa ni wakati wa kuingia kwenye fasihi, tuchambue vitabu, tusikilize wanasemaje. Je, watabembea ama watakutana na nguu za jadi? Usiondokeni, sanaa ya Kiswahili usipime. Kila wakati tunasema fasihi ni kioo cha jamii, mtazamaji wetu, na kila tunapopata fursa, wewe mchapishaji, tunakualika katika kitengo chetu cha uchambuzi wa vitabu, hasa pia katika sanaa ya Kiswahili tuweze kukudhamini ama uweze kukudhamini kipindi hiki tuweze kuchambua vitabu pamoja. Leo tunamwangazia Mwalimu Ken Mwavali Anduvati, anakuambia kuhusu kifo cha mwalimu. Ikiwa elimu ni ufunguo wa maisha na walimu ndio wenye ufunguo huo, mbona wasifaidi mema yote ya elimu hiyo duniani? Wasemao husema eti ualimu ni mwito unaohitaji ukakamavu na maadili yasiyotikisika. Eti hakuna anayeweza kumlipa mwalimu hapa duniani. Malipo yake yameandaliwa mbinguni. Swali ni je, ni nani awezaye kuubeba mzigo wa mwalimu huku tumbo likiwa wazi? Je, wafanyakazi wengine hawatalipwa mbinguni? Riwaya ya kifo cha mwalimu ni kurunzi inayotumulikia nyuma ya pazia ya taaluma ya mwalimu tunayedhani tunamjua, kumbe mwalimu kabebeshwa zigo, zigo zito kuliko zigo la moto, katu halibebeki. Mtafute Mwalimu Anduvati akueleze kwa kina kuhusu kifo cha mwalimu. Kazi kuntu zaidi, kazi maridhawa. Pata fursa pia nawe katika sanaa ya Kiswahili tukuchambue na tukudadavue Mswahili. Asante sana mtazamaji, tunaingia katika uchambuzi wa fasihi na tunazama kwa kina kuhusu vitabu hivi vya fasihi. Tunaanguka kwenye nguu za jadi, kwenye bembea ya maisha, na tusikilize wanafunzi hawa namna walivyotalii kwenye vitabu hivi na watueleza kwa kina. Tuende moja kwa moja katika swali la kwanza, lakini kabla hapo wajitambulishe. Jina lako?
Jina langu ni Mary Bahati.
Asante sana Bahati.
Tiffany Wairimu.
Tiffany Wairimu.
Phyllis Kiarie.
Ehe. Upande mwingine?
Anne Waithera.
Anne Waithera. Upande ule?
Jina langu ni May Wanjiku.
Asante sana.
Purity Livanga.
Asante sana Purity. Moja kwa moja kwenye swali. Ufisadi ni mojawapo ya maudhui makuu yaliyobainika katika riwaya ya Nguu za Jadi. Fafanua.
Katika Nguu za Jadi tunaona ufisadi ukijitokeza kwa ukubwa, ambapo Waketwa wanafinyiliwa na Wakule na viongozi kama vile Mtemi, Sagilu na Chifu Mshabaha.
Wenzako amalize.
Ufisadi imeenea katika nchi ya Matuo sana. Tunamwona vile Chifu Mshabaha anavyotumiwa na Mtemi Lesulia wakiwa na Sagilu ili kuwatesa wananchi wa Matango.
Ufisadi unaonekana kwenye riwaya ya Nguu za Jadi kwa ukubwa pale ambapo Wakule wanakuwa wanapewa kazi ilhali hawana stakabadhi za kufanya hiyo kazi. Madaktari wanakuwa ni wanafunzi ambao wamemaliza shule ya upili ilhali waketwa hawapati kazi hata kwa kuwa na, hata kama wako na stakabadhi.
Mtajie sifa mbalimbali za mtambaji mzuri.
Awe na ujasiri na pia aweze kuwa na uwezo wa kudramatisha.
Awe na ujasiri Ehe. Ongeza sifa za mtambaji.
Atumie lugha kwa ubunifu.
Atumie lugha kwa ubunifu.
Awe na vizungumzi ziada kama vile michoro, mineguo.
Tam? Ehe.
Na anaposimulia hadithi yake awe mwenye kutuonyesha taswira.
Anafaa awe na sauti inaweza kusikilizwa na watu wengine.
Ehe. Barabara kabisa. Swali jingine, nini maana ya mishata katika ushairi?
Mishata ni mistari iliyokuwa kwa shairi ambayo haina maana kamili.
Ehe. Asante sana, wapige makofi hawa. Haya, katika mazungumzo haya sikiliza kwa makini. Ungeponyoka kama maji kwenye viganja, ningekosa ufundi wa kuziba mianya. Taja dondo hili kuliweka katika muktadha wake.
Msemaji ni Kiwa, msemewa ni Dina.
Naam. Naam.
Wako nyumbani kwao.
Naam.
Na wanazungumza kuhusu maisha familia ya Sara na Yona anapokuwa mgonjwa.
Kwenye Bembea ya Maisha, Sara anaonekana kuwajenga wahusika wengine, kama vile yeye mwenyewe anatumika kuonekana akiwa mvumilivu, inakuwa mwanamke ni mvumilivu.
Kiwa anaendeleza umbea, anaeleza umbea pale ambapo yeye na mamake Dina wanakaa kumzungumzia Sara kuwa hakuweza kumpata mtoto.
Kiwa Asante sana. Tupatie sifa za ukaraguni.
Ni shairi ambalo lina mishororo miwili katika kila beti.
Na mishororo miwili katika kila ubeti. Haya basi mtazamaji, kisikia wananieleza hivi ni wakati swali linaonekana kuwa tata. Kisa, ukitazama kwenye shairi moja lake Ustadh Shuara anakwambia, mwanangu nilikwambia usinende ukanenda, mwanangu nikakwambia usije ukaja, leo utakipata. Mimi na urembo wangu, urembo wa shani, cha mtu sikitamani. Shairi linalotoa historia kuhusu jambo na kitu linakuwa shairi la utenzi na lina kina kimoja na huwa na kipande kimoja cha ukwapi pekee, halina mwandamizi wala utao. Tusikilize maoni ya majaji wetu, na sasa tutaanza na bingwa Omayo atueleze kwa kina kuhusu yale ambayo tumeyazungumzia.
Shukran Bwana Momanyi bingwa kwa mjadala huo mzuri ambao umekuwa nao na wanafunzi. Kitu tu ambacho nitarejelea ni maswali ambayo umeuliza kuhusu shairi na haswa katika shairi la Ukaraguni. Ni vyema kuwakumbusha kuwa bahari za mashairi ni nyingi tu na kuna vigezo vitano vya kuainisha bahari za mashairi. Lakini Ukaraguni lipo katika bahari kulingana na vina. Kama shairi na vina vya kati na vya nje vinafanana katika shairi lote, hilo shairi tunasema ni mtiririko. Lakini kama kipande kimoja vinafanana na vingine, kipande kingine labda kinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, shairi hilo huitwa ukara. Na ukaraguni ni shairi ambalo vina vya pande zote mbili vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kuongezea katika kikwamba. Kikwamba ni shairi ambalo neno moja pekee ama kauli moja pekee hutumiwa mwanzoni mwa kila mshororo. Wakati mwingine hata kuna uwezekano ikawa mwanzoni mwa kila ubeti, lakini haswa mara nyingi huwa mwanzoni mwa kila mshororo. Mshororo ukianza na neno lile lile linarudiwa katika kila mshororo, shairi hilo huitwa kikwamba. Shukran.
Asante sana, makofi kwa Omayo.
Natumai mwalimu mkuu Bwana Thairu, John Thairu na walimu wake kwenye idara kina Ashton Onyango na Francis Nzioki na Caroline Wachira na ndugu Daniel Bila shaka na pia kuna mkuu wa idara Bwana Catherine Kasemberi wameandaa wanafunzi hawa wanaendelea kuandaa katika masuala haya ya vitabu. Unapoangalia namna swali ulivyouliza katika tamthilia Nguu za Jadi ambayo imeandikwa na Profesa Clara Momanyi, ufisadi ni mojawapo ya maudhui makuu yaliyobainika katika riwaya ya Nguu za Jadi. Unapata kwamba unapoangalia dhana hii ya maudhui haya ya ufisadi, unapata kwamba yametamalaki kitabu kizima. Unaona kwamba kutozingatia ujuzi miongoni mwa wananchi wa Matuo hususan Waketwa, wapata kwamba ni dhana mojawapo ya ufisadi, kwa sababu waliopewa kazi wapata kwamba hawakumudu kazi hiyo, hususan kutoka kile kabila la Wakule. Vile vile tunaona kwamba kuna ufisadi unasambaa, ukiukaji wa maadili hasa ya kifamilia, ambapo tunaona mauaji ya kifamilia hususan kiholela yakibainika hususan katika ukurasa wa 47. Pia kuna taasisi na mashirika ya serikali ambapo kwamba yanamilikiwa na mitandao ya wezi na kwamba yanaendeshwa na watu walio karibu na uongozi hususan kina Sangilu, kina Sihaba na wengine. Polisi pia tunaona kwamba wakiendesha dhana hii ya ufisadi, ambapo wanafanya nini? Wanawatoza madereva wa magari ya Lonare bila sababu zozote. Pia kuna maudhui ya ufisadi ambayo yanajitokeza pale kundi la Mabwenyenye linapo hujumu dhamana na hawara za serikali katika nchi hii ya Matuo. Pia kuna upokeaji hongo unaonekana pale, hasa waliotumiwa kumtatiza Lonare, na moja kwa moja wanaonyesha Lonare na hela walizopewa ili kuja kumwangamiza. Pia kuna kitendo cha Sangilu kujaribu hasa kumhonga Mangwasha kwa pesa ili afaidi penzi lake, lakini unapata kwamba Mangwasha ambaye alikuwa ni mhadhiri katika afisi ya Chifu Mshabaha anakatilia mbali. Kauli pia Mtemi Lesulia kwa hasa kuamuru jalada la ardhi ya Matango kufichwa inadhihirisha ufisadi unaobainika. Kuna maudhui pia ya ufisadi ambayo yanaendeshwa maudhui ambayo yanaendeshwa na Mtemi na jamaa yake pamoja na marafiki zake wanapojaribu hasa kuwapokonya Waketwa ardhi katika pale maeneo ya Matango. Vile vile kuna ufisadi pia unaendeshwa kupitia wahusika kama vile Mbwashu na Sangilu na vile vile Sihaba. Alafu pia kuna maudhui ya ufisadi hasa yanaendeshwa na mwanasheria hasa huyu ambaye ni Mafamba, kwamba anapotaka kutumia njia isiyofaa katika harakati za nini za kuwanyang'anya ardhi ya Matango. Unapata kwamba pia anapokwenda pale anatumia njia isiyofaa, lakini unapata kwamba Mwamba anamkabili na shamba la wanamatuo ambao la hasa hususan la Waketwa linarejesha wenyewe. Kwa hivyo ni dhana mojawapo ambayo vile vile Mangwasha na alama katika afisi ya chief ambapo palikuwepo na mikutano mingi, na kwamba mikutano hiyo hasa iliendeshwa na iliendeshwa kwa minajili ya ufisadi, na kwamba kuna hela pia zinazosanywa kwa minajili ya kwenda kuwadhulumu Waketwa, na kwamba hela hizi ama hali hii yote inatekelezwa na Chifu Mshabaha. Kwa hivyo tunaangalia asasi zilizokuwa karibu na serikali zinatekeleza jambo hili na maudhui haya yanakusa ufisadi na yametamalaki katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Bingwa wanafunzi wamejaribu sana, na natumai pia wakiendelea kujipiga msasa wataweza kufanya vizuri. Kati ya 100% ndio watunuku 70%, yani ahasi. Nashukuru bingwa.
Hongera sana, makofi wapigie. Asante sana. Baada ya juhudi hizi wazi mtazamaji, kutoka kwa wanafunzi hawa tumegundua fika kuwa elimu ni taa gizani uzagaa, elimu ni bahari, katu haishi zingi. Kumbuka huu si mwisho, ni mwanzo naanza mwisho. Tukirejea, Rashid Mohamed Mwamkondo atakuwa na jeshi fulani linalokuwa likisakata rumba hapa, watakuwa wanafanya mambo yao kama walivyo watakuwa wanapiga densi zao. Tuone namna litakapokuwa. Usiondoke, tukirudi itapendeza na kunogeshwa kuliko ilivyo.
Naam, mtazamaji, baada ya kuweza kumaliza bunge la mwanafunzi Chemsha Bongo, ambapo nimeona wanafunzi wamejizatiti kadiri ya uwezo wao kujibu maswali vile yalivyoulizwa, na vile vile pia katika uchambuzi wa vitabu ambapo umesikia jinsi walivyokichambua kitabu cha Nguu za Jadi. Lakini kwa sasa mtazamaji, tukiachana na hayo yote, karibu kwenye sehemu yetu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Hapa ni kujiachilia, msikilizaji. Wengine wakasema ni kujiashiria, ni kujiashiria na wala sio mshere. Naam, mtazamaji, nikiangalia upande wangu wa kulia naona wanafunzi wako tayari kutupambia ukumbi katika sehemu yetu ya mwisho ya densi yetu. Ni nini kuwapatia fursa ili waweze kutuonyesha mambo yalivyo. Naona wamevalia vizuri tu sana, tayari kwa burudani. Usipime wanafunzi, twende kazi.
Ndipo tunapotamatisha kipindi chetu Sanaa ya Kiswahili. Hatuna la ziada, imekuwa bomba bin bomba zaidi. Wanasema siku zote wale wa kushiba huonekana kwenye sahani ama sinia, na tumeuona makweli umeshiba. Kuna rafiki yangu mmoja itabidi nianze kumtia darasa la Kiswahili, badala ya kusema naja anasema tunaja. Sasa tunaja sijui Kiswahili cha wapi, lakini nadhani ni cha Makueni. Mtazamaji, tuache, lakini kwa niaba ya walimu wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, kwanza tutoe shukrani kubwa zaidi kwa mwalimu mkuu wa shule hii Bwana John Thairu. Asante sana kwa kuweza kutukubalia kuja kurekodi ama kufanya kipindi hiki katika shule yako. Asante sana vile vile pia Bi Catherine Kasembeni, naibu mwalimu mkuu. Asante Bwana Musia Nasom ambaye vile vile pia ni naibu mwalimu mkuu. Aghalabu mtazamaji, siku hizi shule nyingi zina manaibu walimu wakuu wawili, kama vile tu mataifa baadhi ya jirani yana makamu rais wawili. Vile vile pia asante sana Bwana Owota Debora, mkuu wa idara. Shukran sana Bi Muthanji Beatrice, mkuu wa somo. Asante vile vile pia jaji wetu Bwana Ashaton Omayo ambaye ni mwanaidara, Mwalimu Francis Nzioki, asante Mwalimu Caroline Washira na Mwalimu Ndungu Daniel. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Siku zote wanasema ukiambiwa pole baada ya kupatwa na msiba utasema asante, na ukiambiwa kongole kwa kazi nzuri vile vile pia utasema asante. Hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, shule atakayotujalia Maulana Mwenyezi Mungu. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Barabara kabisa mtazamaji, siku zote jicho alishibi na maskini matangani afukuzwi. Kisa na maana, hasara ni ya mfiwa. Imekuwa ni furaha kubwa zaidi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kusema shukran jazila kwa yote yaliyotendeka hapa hapa sakafuni, hapa hapa uwanjani, hapa hapa ukumbini, hapa nyumbani. Nazungumzia wapi? Hapa Ruthimitu Secondary. Ruthimitu Ruthimitu! Kazi baidhati, kazi barabara kabisa walioifanya mabanati hawa pamoja na magulamu kutoka sehemu hii. Imekuwa ni dhahiri shairi kuwa kipaji kinalipa, na kama kitawalipa basi tunawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awasafirishe mpaka awape fahari ya wao kukutana na kipaji chao. Kuna waimbaji wamesakata rumba tumewaona, na vile vile walioshiriki katika mjadala ambao ni mpevu zaidi. Imekuwa ni siku njema, sanaa ya Kiswahili imependeza kote. Kutoka shule ya Star of the Sea wamesema wamefuatilia vizuri zaidi. Asante sana pia Kabarak, Mwalimu Charles Anthony, tuko pamoja, ameniambia kutoka kule nyumbani pia sehemu za Kisii School anasikiliza vizuri sana mzee Zefania Nyarunda, kazi safi zaidi. Kutoka kule magharibi ya Kenya wanafuatilia Kakamega The Green Commandos, wanasema siku yetu yaja. Je, itakuwa vipi hapo twaja ulipo? Itakuwa ni Kanyageni ama ni ukumbini, shule nyingine, kituo kingine, kaunti nyingine? Kutoka kwetu huu si mwisho, huu ni mwanzo unaoanza mwisho. Jina langu ni Mtukwao Mathias Momanyi, Bingo.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.